Magoli mengi ni sehemu ya mchezo, ndio maana Ihefu yuko chini kwenye msimamo, lakini tumemfunga goli moja. Mtibwa yuko juu kwenye msimamo, tumemfunga goli 5. Kwa yote tunakuja pale pale kwamba ligi ni ngumu na ndio maana wachezaji wetu wanapambana. Kwa hiyo swala la goli nyingi, umemfunga nani, umeshinda vipi, ni masuala ya game plan, kwamba kila timu inapokuja kucheza na Simba ina game plan yake na mwalimu pia naye anajipanga kupata vipi ushindi, lakini target ni pointi 3. Kwa haijalishi unapata tofauti ya goli ngapi. Ndio maana leo unamuona Azam aliongoza goli 4, then game imeisha 4-3. Kwa mimi nipende kuambia kila wana Simba tusilaumiane kwa tofauti ya magoli. Kwamba mwalimu wetu naye pia anahitaji kushinda goli 5-5, lakini tunaocheza nao pia nao ni binadamu ambao nao wana wachezaji 11. Ukizungumzia Ihefu ni timu ambayo ina asilimia 90 ya wachezaji wake ni mapro. Nikisema pro ni wachezaji ambao washapita vilabu vingi sana katika soka la Tanzania. Kwa hiyo ushindi wa goli moja sisi hautupi mawazo. Kikubwa tunachoshukuru kwamba tumepata pointi 3 muhimu ndio zilizotuleta uwanjani, na mshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3. Yes.
Tazama kwenye ligi tunaona kwamba Ihefu nafasi iliyokuwa nayo na Simba tofauti.
Yeah.
Watu huenda labda walihisi labda Simba angemfunga Ihefu goli nyingi sana.
Yeah. Yes.
Unahisi kushinda Simba kwa goli nyingi ni udhaifu wa Simba ama uimara wa Ihefu?
Na ndio maana nikasema hivi, tulicheza na Mtibwa ambaye kwenye msimamo wa ligi yuko juu, lakini Mtibwa alifungwa goli 5. Leo Ihefu tumecheza naye katika msimamo wa ligi yuko chini, tumemfunga goli 1. Hii ni ligi na haya ni mashindano na haya ni mapambano na hii ni vita. Kwa hiyo kikubwa unachotakiwa hakikisha kila game unapata pointi 3 muhimu. Swala la magoli, umeshinda mengi, umeshinda machache, inakuja katika game yoyote ile. Ndio maana nikamwambia kwamba kikubwa kilichotuleta kama sisi mashabiki ni kupambania kuona timu yetu inapata pointi 3 muhimu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3. Swala la goli ngapi tumeshinda, game iliyopita tulishinda ngapi, sisi tunasema sio mambo ya kuangalia, kwamba unaweza kuona hata kesho na kesho kutwa anakuja Yanga na kula goli 6.
Okay, tumalize na hili hapa sasa. Tuelekee kwenye hatua sasa huko ya ufungaji bora. Tunamuona Fiston Kalala Mayele naye ni kama amestart. Moses Phiri naye pia ni mechi ya pili mfululizo kama amestart. Unadhani changamoto shida ipo wapi?
Mimi nadhani kila klabu ninayocheza nao kwamba inaamini ukienda Simba mtu ambaye anaweza kutumia magoli mengi ni Moses Phiri. Kwa hiyo kila mwalimu anapokuja kucheza na Simba kwamba anahakikisha kwamba tumkabe Phiri ashinde, lakini kwamba Mgunda yeye anachoangalia kwamba timu yetu ipate ushindi. Kama umekuja kumkaba Phiri, mkabe Phiri, kama Phiri hatoshinda lakini Simba itashinda. Ndio hicho. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Moses Phiri ni mchezaji ambaye bado ana nafasi kubwa ya kuweza kupata ufungaji bora ndani ya NBC Premier League.
Okay, tumalize na hili swala la kizushi tu lakini Simba ni CAF Champions League, Young Africans CAF Confederation Cup.
Yeah. Yeah.
Kama mmewabeba hivi ndugu zenu, lakini kama walikuwa wanaonekana kusuasua hivi, wameingia sasa katika hatua ya makundi. Una lipi la kuzungumza juu ya upande wako?
Mimi napenda niseme vipi kwamba ukizungumzia CAF Champions League ambayo Simba tupo hatua makundi katika mashindano ya CAF, ukizungumzia klabu bingwa Afrika ndio mashindano ya kiume na wanaume kamili ambao wana nia kupambana wanakutana pale. Ukizungumzia kombe la shirikisho ni kombe la watu waliofeli au watu walioshindwa. So yetu tulishiriki mwaka jana kinyonge tu, yaani kwamba tukishaingia tutafanyaje? Lakini mimi ukiniambia ukizungumzia kombe la shirikisho, nikiangalia kwamba hata lile kombe walioshiriki wala Simba Queens lina thamani kuliko ile kombe ambalo Yanga wameenda kufanya vurugu pale airport na kuwapokea wachezaji wao. Mimi naamini kabisa kwamba ukizungumzia kombe la shirikisho lina thamani kubwa kuliko hata kombe la shiriki Simba Queens ambao wameshindwa kwenda nusu finali. Kwa hiyo mimi napenda kusema kitu kimoja, wao kuingia kombe la shirikisho wasione kwamba labda wana kitu cha ajabu sana. Mimi leo naamini kila klabu ambayo ipo katika hatua ya makundi shirikisho inaombwa ipangwe na Yanga, kwa sababu ndio timu ambayo wanaamini tunashinda home and away, kwamba yani Yanga kushinda nyumbani kwake ni bahati mbaya sana. Kwa hiyo kila mtu anayeingia katika hatua ya shirikisho anaombwa apangwe na Yanga. Lakini mimi napenda niwaambie kitu kimoja, ukizungumzia kombe la wanaume kamili klabu bingwa Afrika ni kombe ambalo Simba ameingia hatua ya makundi.
Shukrani sana Vic.
Mna hela.